Nataka kusema hivi MP, wewe tulikutambua tukikurushia kura, lakini saa hizi tumeona mambo yamebadilika. Wewe unataka kupitisha finance bill, enda pale Molo uone vile Wakenya wanateseka, uone vile vijana wanateseka. Vijana hawana kazi, vijana wanaumia, wasichana wanalia, wanalia olo zimepanda bei, wanalia pampa zimepanda bei, vijana wamekata kuoa, wamepotelea pale Tuli pale center wakikunywa pombe, maana hawana haki ya kufanya. Nataka kuambia hivi Kuria Kimani, kama unanisikia Kuria Kimani, fanya kitu moja, enda pale Tuli mahali IDPs walipewa manyumba, mahali wakimbizi walipewa manyumba, enda uone watoto vile wanateseka wakienda shule about 30 kilometers, maana kuna shule pale kwa IDP. Enda uone watoto wa secondary, watoto wa primary wanaumia kutembea kwa miguu for 30 kilometers ili waende wakatafuta masomo. MP Kuria Kimani, nakuambia hivi, kama wewe ni mwanaume simama kama Ndindi Nyoro, jengea wale watoto shule pale Tuli, jengea wale watoto pale secondary pale Tuli. Those people are IDPs. Those people are refugees. They don't have any place to go. They depend there, they live there. Hapa ndipo wanalima. Wajengee mashule, wajengee barabara, waache kuumia. Nataka kuambia hivi kama MPs wetu akina Ichung'wah, tafadhali na waomba tuheshimu jaba ya Rorere, tuheshimu Wagaoni Gachagua. Gachagua, let me tell you one thing, wewe ni mwanaume kamili, usibebaishwe na mtu, usisturiwe na mtu, hata Ruto asikustue, akina Ichung'wah asikustue, tuko nyuma yako. Tututhawi waku Gachagua, tutakuona Gachagua akipigana vita kivyake. Saizi tumeanza kuona red flag. Ruto alisema hataki mwanaume kama deputy president wake, na sisi tunaambia Ruto hivi hapa hivi Jacaranda, hata tukutaki tena, chukua deputy wetu ambaye ni Gachagua. Gachagua tunamsimamisha asubuhi na mapema. Gachagua ndio kusimama for president this Kenya. Na wewe Ruto tunakuambia hivi, Wakenya wamejionea, watu wa Rift Valley wamejionea, miguu ya wheelbarrow imepanda, wheelchairs zimepanda, mashamba imepanda, chakula imepanda, oils zimepanda, pampers zimepanda. Now I want to say this to Mr. Ruto that Gachagua is going to stand for the presidency coming 2027. Hautamtoboa na hautamuweza. Na wewe Gachagua, acha nikwambie kitu moja, wacha kutafuta watu hivi hivi. Nilikuona jana ukitembea na Bahati musician, ati wewe ndio umechagua kama PA wako. Wacha nikwambie Gachagua, achana na Bahati. Bahati ni mtoto wa mama, Bahati ni mtoto wa Diana. Wachana naye kabisa. Tafuta mtu ambaye unajua mwenyewe, tukisema na yeye, tukisimama na yeye, utaingia kwa kile kiti, maana Wakenya wameumia na Wakenya wameteseka. Asanteni sana.
Hata Gachagua mwenyewe amekuwa kwa serikali na bado tunaumia.
Kuja ongea hapa.
Hajaleta change.
Unapenda kuongea ni uongeange.
Jamaa anaangalianga nyuma ya watu.
Wacha kusumbua wenzako.
Asante sana.
Kuja tu ongee.
Sawa.
Mwenzako anapiga kona unapiga kelele. Wachanga acha hizo.
Jamaa anapendanga kusumbua.
Nyinyi ndio mnatusumbuanga hapa alafu mnatu.
Kuhusu wabunge wetu wawili na Gachagua. Wacha nianze na wabunge wetu wawili. Sisi kama jamii ya Wakisii tuko na hasira sana kwa mjamaa anaitwa Silvanus Osoro. Nataka nimwambie Osoro, hii kazi Ruto alikupea ni kazi ya kusaliti Wakisii. Kwa sababu gani? Kumbuka Mheshimiwa Matiang'i venye alitumiwa na Uhuru. Saa hii mahali angalia mahali analilia. Wewe Silvanus Osoro, chunga sana hii kazi ya Ruto unafanya. Utatumiwa saa hii kama tishu, wakati ukifika wa kwenda nyumbani utakuja kulia peke yako. Nakwambia hivi, angalia Bwana Matiang'i mahali hako. Hivyo ndiye alitumiwa kama daraja kusaliti wa Kisii. Mimi nakwambia Bwana Osoro, sisi wa Kisii tumechoka na wewe. Kwa sababu gani? Wewe unatumika kama daraja ili kunyanyasa wa Kisii. Angalia hii finance bill mnataka kupitisha. Mnajua kabisa sisi ndio tuko na magari Kenya hii ya usafiri. Angalia kampuni kama Guardian, angalia kampuni kama Enacoach. Ukipandishia huyu mtu ushuru ya magari, usafiri utaendeleaje hii Kenya, Bwana Osoro? Mimi natakwambia Bwana Osoro, tumia common sense. Usikuja kutumia Wakisii kama daraja kwa hii government. Saa hii Ruto anang'ang'ana kuja kutax magari yetu. Angalia hii Nairobi, sisi ndio tuko na magari. Wewe unatumiwa kama tishu ili unyanyase Wakisii. Bwana Osoro, mimi nakwambia hivi, enough is enough.
Tutakuwekea road block tuone mahali utaenda Kisii bwana. Imefikia wakati saa hii sisi jamii ya Wakisii inafaa pia tuheshimiwe. Sio wewe una, sababu wewe ni majority whip unatumiwa kama tishu bungeni eti ukuje kunyanyasa sisi wa Kisii. Ndio tunakuambia hivi bwana Osoro na mbunge wangu ambaye anaitwa Patrick Osero. Nyinyi mnaenda kusaliti wa Kenya siku ya Jumanne. Tunajua hivi hata saa hii tukiongea hii finance bill inapita. Lakini jua hii finance bill ikipita inakuja kuumiza Mkisii. Mimi nataka nikuambie hivi bwana Osoro, tumia akili. Usikuje kuwa kama Matiang'i. Angalia saa hii Matiang'i mahali analilia. Analilia chooni. Hata wewe utakuja kulilia bafuni. Mimi nakuambia bwana Osoro. Osoro, tumia akili. Wakisii wasikuje kuumia sababu yako Osoro. Wewe ni kijana mdogo sana. Sisi tutaambia wazee wetu wakulaani. Hata wewe Osoro tunakuonya sana. Mambo ya Gachagua. Mimi niko hapa siwezi support Gachagua. Kwa sababu gani? Gachagua is a national leader. Lakini ile language yako nayo ni language ya tribalism. Sikia jana vitu alikuwa anasema, eh? Yeye kila mara ni Mount Kenya. Kama wewe ni mwanaume Gachagua na umegundua Ruto anakusaliti, tembea Kenya mzima tuambie Ruto anakufanyia hivi. Kwani hii Mount Kenya kuna shida gani hapo? Wewe kila weekend ni Mount Kenya. Kila weekend ni Mount Kenya. Gachagua tunakuambia hivi. Kumbuka Ruto venye aliteswa na Uhuru. Sasa wewe umeanza kutuambia tena Ruto anakutesa. Ni mchezo gani mnachezea wa Kenya? Mimi nataka nikuambie bwana Gachagua na ukubali hivi. Kwanza hii kiti ya rais, mimi naomba hivi bwana Gachagua, msahau kwa ndoto yenu. Wakikuyu msahau kiti ya urais. Saa hii tunaomba Ruto hata kama ni mbaya, hii kiti peleka sehemu nyingine. Sababu gani nasema hivi? Wakikuyu mnachigamba sana. Mnaona hii Kenya ni yenu na hamuna kitu, mmeiba, nyinyi ndio mmeiba Kenya, mmeiba mali. Gachagua, hatukujui. Si ni juzi tu ulinyang'anya 200 million. Ilikuwa ya nini? Kama ilikuwa pesa genuine. Ndio nataka nimwambie Gachagua, kama wewe you are a national leader, tembea Kenya mzima kama national leader. Wacha kupiga mdomo Mount Kenya. Kuja Kisii, enda Turkana, enda Ujaluoni, unalia ukiwa Mount Kenya tufanye nini? Tudu. Gachagua. Gachagua nakuambia mimi siwezi support Gachagua. Kwa sababu gani? Hatujawahi ona kiongozi mtribalism kama Gachagua. Kazi yake Mount Kenya, Mount Kenya. Kwani hakuna Mount Kenya peke yake ndio ilikuweka kiti? Bwana Gachagua, sisi tutakwambia wewe lia na ujalia. Ruto mahali huko, finya hao watu. Finya hao kabisa. Hao watu wameiba Kenya bwana. Saa hii wanalia beti hot. Sisi tutawasaidia nini? Wakati mliiba na Kenyatta, mliona jamii zingine. Kenyatta aliiba mashamba, akapewa Kikuyu. Kenyatta aliiba nini? Akapewa Kikuyu. Wakati huo jamii zingine zilikuwa wapi muwape? Saa hii mnalia eti tuonee Gachagua huruma. Hatuonei Gachagua huruma. Gachagua lia peke yako. Na nataka nikuambie Gachagua, Gachagua unalia kwa sababu umeona Raila State House. Hakuna kitu kingine. Jana Gachagua amesema eti wakati ule William Ruto alileta Raila, Uhuru Kenyatta alileta Raila Mount Kenya. Tulifanya nini? Wakikuyu walikataa Uhuru. Sasa hii wamesema Ruto ameleta Raila State House. Sasa Gachagua ameona Raila ni mbaya. Ndio nawaambia watu wa Mount Kenya, nini Raila aliwafanyia? Mbona hamtaki Raila aende State House? Ni nini hii Raila alikula yenu Wakikuyu hamtaki? Tusemezane ukweli bwana. Tuache ujinga ya hii Wakikuyu. Wakikuyu hii uongozi ya urais hamutaona. Ndio naambia Ruto. Ruto wewe uko sawa. Unafinya tajiri, unafinya maskini. Tuumie sote. Wakikuyu ndio matajiri. Sasa hii ndio wanalia. Angalia nyumba zao hapa zimebomolewa. Sisi hatuna manyumba. Ndio tunasema sisi tuko na magari. Ndio hii magari hatutaki taksiwe bwana Osoro. Nakuambia hivi, wewe chunga. Ruto anakutumia kama tishu. Utakuja kulilia chooni kama Matiang'i. Mimi nakuambia hivi. So mimi sisapoti Gachagua. Mimi sisapoti Wakikuyu ati wataungana nini nini. Wakikuyu wametuumiza, wameiba Kenya. Uhuru aliiba nini? Kenyatta akaiba, mtu peke yake hakuiba ni Kibaki. Kwa sababu wako wanajaza. Lakini hao wengine hata huyu Gachagua ataiba akiingia huko. So tunawaonea witini wao watu wa Kikuyu. Mko na ukabila, Wakenya wengine hawana ukabila. Hii kitu tunaambia Ruto wazi. Ndio Ruto wewe ni mbaya, lakini finya hao. Asanteni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka niambie Wakenya, mimi nataka niambie William Samoei Ruto.